Mtoro TV.
Sasa Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anapokea riwaya hii kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jambo la kwanza ambalo Muislamu unatakiwa kumwomba Allah akulinde nalo, jahdil bala, majanga makubwa, majanga makubwa maradhi, majanga makubwa umaskini, majanga makubwa kuchelewa kuoa, katika majanga makubwa, majanga makubwa madeni. Kwa hiyo kila unapoamka Muislamu muombe Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala, Ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba unihifadhi na majanga makubwa. Jambo la pili, wadaraki shiqa, muombe pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe hifadhi ya kuingia katika uovu, ayudrikuka shaqa, usije ukapatwa na uovu, maasi. Kipindi hiki ambacho tunaishi nacho ni kile kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kipindi kitakachokuwa fitna zimejaa katika ulimwengu. Yusbihu almar'u mu'minan wa yumsi kafiran. Asubuhi unaweza ukaamka muumini mzuri tu, lakini jua likizama ushakuwa nje ya Uislamu. Fitna za kipato, fitna za kikazi, fitna za kifamilia, fitna za kibiashara, fitna za kimahusiano katika maofisi yetu, makazi yetu hayo. Na hamna pia katika moja ya majanga makubwa kama kukosa au kuwa na mahusiano mabaya katika ofisi yako. Unamkuta mtu mwingine anaamua kuacha kazi kabisa, anaandika barua kuacha kazi. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu hana amani nao hata kidogo, na hawamuachi. Kwa hiyo unaweza ukawa katika ofisi, katika taasisi, katika shirika, katika kampuni, bali unaweza ukawa hata katika biashara. Jirani yako hapa anahakikisha wewe huuzi, sawa? Sasa unaweza ukaamka mu'min kwa fitna kama hizi, jioni ukashinda ukiwa kafiri, ukaingia kwenye shiriki, ukaroga, ukafanya hiki, ukafanya hiki, kwa sababu ya mahusiano mabaya katika maeneo unayoishi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuagiza na kutukumbusha katika mambo utakayoyaomba hifadhi Mwenyezi Mungu akulinde nalo, wadaraki shaqa, usije ukapatwa na uovu. Kutwa yako nzima, Mwenyezi Mungu nilinde kutwa hii yote nisije nikaingia katika uovu. Uovu wa maasi ya zinaa, uovu wa kutazama kwa matamanio, uovu wa kusema uongo, uovu wa kufitinisha watu, uovu wa kwenda kufanya shirki, aina mbalimbali za uovu. Mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min jahdi albala wa daraki shiqa wa su'il qada, lakini pia unilinde na kadari mbaya. Su'il qada, wanachuoni wanasema ina maana mbili. Maana ya kwanza, su'il qada ni kuwa mtu yupo katika mahakama hizi za kidunia, una kesi kati yako na mwenzio, kisha hakimu akahukumu kinyume na vile ilivyo, ukawa umepata su'ul qada, hukumu mbovu. Nyumba yako ya halali umeinunua kihalali, lakini katokea mtu tu kaipenda, kaenda kubadili nyaraka huko wizarani, amekuja yeye ana hati, we huna hati. Siku ya pili ya tatu anakwambia uondoke katika nyumba yangu. Hii nyumba yetu itoka mwaka 57 hii, babu alikuwa hapa, baba alikuwa hapa, ndiyo nyumba yangu hii. Anakupeleka mahakamani, kashafanya mipango yote kule, unashindwa katika ile kesi. Ni suul qada.
Hukumu mbaya katika maisha yetu haya ya kidunia. Kwa hiyo muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akulinde na suul qadha, hukumu iliyokuwa mbaya. Hii ni moja ya tafsiri ya wanachuoni, lakini wengine wakasema suul qadha ni hii hii hukumu au qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakukadiria upatwe na shari ikakuumiza katika maisha yako, ukashindwa kusubiri, ukajikuta umeingia katika uovu zaidi. Allah amekupa mtihani wa maradhi, maradhi yakawa ni makubwa, unapelekwa hospitali, madaktari wanasema hatuoni shida, vipimo hatuoneshi kitu chochote, uko nomo. Hii ni qadar ya Allah. Haraka haraka akili unaona tayari nishapigwa mimi, mtu fulani huyu alikuwa na ugomvi na mimi mpaka ule wa nyumba, tatizo ni mpaka tu ndo ameshanitenda hivi. Sawa, eh? Unaingia katika matunguri, unaingia katika nini, unapotea kabisa. Kumbe wakati mwingine haya mamashine nayo hayafanyi kazi, au yanashindwa kuona, au yanayoonekana wataalamu wanashindwa kuyatafsiri. Sawa sawa. Kuna ndugu yetu mmoja, tena si siku nyingi sana, kama miezi 8 au 9 iliyopita, alikuwa anakohoa vibaya sana, kohoa hasa, pimwa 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 pimwa, huyu atakuwa na TB huyu, kameza dozi ya TB hola. Bado anaendelea kukohoa, kaanza madawa ya kawaida mpaka kafika kwenye matibi hola. Mwisho daktari mmoja akasema apimwe kitu fulani huyu, kalazwa hospitali hapo karibuni siku 3 siku 4, kipimo kinatakiwa lazima kichukuliwe saa ngapi usiku. Akaja kuonekana kumbe njia ya chakula sijui inaingia hewa. Sawa sawa, eh? Mfumo wa hewa umepita katika mfumo wa chakula. Kwa hiyo ndio ikawa hiyo, ambayo hizi dawa zote wewe hana TB hana nini hana nini, lakini kaumwa zaidi ya miaka 2. Sawa sawa, eh? Sasa akiwa mtu ambaye imani yake ni dhaifu, mara moja anasema madhali madaktari wameshangaika na mimi miaka 2, ngoja nitazame upande wa pili. Kumbe ni kukosa subira na kukosa thika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo lingine ambalo analisema Mtume sallallahu alaihi wasallam tumuombe Allah atuhifadhi nalo ni suul qada, qadari iliyokuwa nzito. Mwenyezi Mungu asije akakupa qadar jambo katika maisha yako likakushughulisha likakupoteza katika subira. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab inni a'udhu bika min su'il qada. Moja kati ya tafsiri mbili walizozisema ahlul ilm. Jambo la nne ambalo analisema Imam Mtume sallallahu alaihi wasallam tunalopaswa kumuomba Allah atuhifadhi nalo, shamatatil a'da, kuchekwa na maadui zako, kupatwa na jambo la kuhuzunisha likawafurahisha maadui zako. Shamatatil a'da, kuchekwa na maadui zako katika mazito yako. Umefukuzwa kazi, kuna mtu pale anafurahia, anatamani likukute ambalo litamfurahisha wewe, ambalo linakuhuzunisha wewe. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu katika haya manne, Allahumma inni a'udhu bika min jahdi albala wa daraki shiqa wa su'i alqada wa shamatati al'ada. Mambo manne: majanga makubwa, kuingia katika uovu kwenye siku yako na maisha yako, kupatwa na kadari iliyokuwa mbaya nzito, au kupatwa na hukumu iliyokuwa mbaya katika maisha yako kupitia mahakama zetu hizi za kidunia, lakini pia kupatwa na huzuni itakayowafurahisha maadui wako. Haya mambo manne Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia tuyaombe sana katika kila masiku yetu yanapoenda, na ndio yanayotuzunguka kwa kila siku.
Ni Mtoro TV.